Karibu Tuzo Online.
Na jioni baada ya ushindi tutakaompiga huyu bwana, naomba mniulize hii ahadi niliyokuambieni. Kama hatutampiga huyu, mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge. Wa mnyama, kama hatukumpiga huyu wa mnyama. Na kokote utakaponiona kama hatukumtoa huyu, nipige mawe. Na nimwaruhusu mnipige mawe mpaka nife. Na akamwambia na uhakika na timu yangu. Unajua kila mtu anakuwa proud na product yake. Nimeangalia wachezaji wangu, hali waliokuwa nayo. Captain kanihakikishia, kaambia Mwijaku sijawahi kukuangusha. Na katika mazungumzo yangu na Captain Boko, hata siku moja hajawahi kuniangusha, hajawahi kupishana maneno. Anaambia nishakuangusha wewe, hujawahi. Na kuhakikishia sijawahi kukuangusha na sitakuangusha kama niliweza kuwafunga wakiwa kwao.
Hilo ndio kubwa. Mmemsikia Bwana Chiko amewameni kabisa, mhamasishaji kutoka Simba. Sitegemei swali lolote lingine. Kaeni mkijua wanasema pele limepata mkunaji. It's not over, kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu tunakuja nayo. Niwahakikishie Watanzania, sisi ndio wawakilishi katika Champions League, mabingwa pekee ambao tunawakilisha nje. Naomba niweke kumbukumbu, wanasema Waswahili wanasema tarikhi niziweke vizuri. Unajua siku zote unapopata nafasi ya kuhakikisha unaitambulisha nchi lakini unawabeba watu kuelekea katika mafanikio, wapo watakao kuangusha, wapo watakaofanikiwa. Nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza Azam FC na Biashara. Ni miongoni mwa vijana au miongoni mwa timu ambazo tumezibeba, zimebebeka. Wamejitahidi uwanjani, mmeona performance zao wanazozifanya, na hii ndio namna halisi ya kusema ukibebwa bebeka. Na sijajua utaratibu kama kanuni zingekuwa zinabadilika za kafu, wakasema timu iliyowezesha kuhakikisha timu nne zinapata nafasi za kuwakilisha nchi, tungepewa nafasi ya Simba kuchagua. Kuna baadhi ya timu tusingezichagua. Kwa sababu gani? Unapobebwa lazima utengeneze mazingira ya kubebeka kimataifa, sio unabeba unakwenda kuchafua, kutitia doa. Na mmeona, sitakuwataja, kuna wenzetu wamejaribu kuingia, lakini walichokifanya ni kutupa fedheha, ni aibu. Maanake mnacheza mzunguko wa kwanza kabla hamjatoka tayari na faini mnapigwa. Sasa imagine hao wangekuwa wameingia kwenye makundi ingekuwaje? Si wangemshughulisha mama saizi kwanza kutuombea, jamani sisi mtusamee wa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia, tumeona Simba ni timu aina gani. Na msemo wetu mmeusikia kwa ndugu yangu Chiko. Mimi naweza nikasema tu kaimu afisa habari wa Simba Chiko amesema, ameweka wazi kuwa it's not over, kazi iendelee. Tunaona kazi zinazofanya na mama, tunaona kazi zinafanya na vijana. Kwa hiyo sisi tumeanzia Botswana, tunakuja huko kumaliza kazi. Na niwaombe wanahabari, niwaombe pia Watanzania ambao wanatazama sasa hivi, shime shime. Wakati nakuja nilikuwa na chat na CEO, wanasema tiketi zimebaki kama 3,000 tu. Kwa hiyo niwaambie tu jitihada zako ndio utaingia katika kumbukumbu ya kuandika historia. Na niwakumbushe tu tumerudi kwenye mashindano yetu. Na kwa Mkapa kama kauli yetu tunasema hatoki mtu. Na ndio mechi ya kwanza ya kimataifa. Tukitoka hapo tumeingia kwenye makundi. Maana yake inamaanisha tukiingia kwenye makundi tayari tunao nafasi ya timu ngapi? Wanahabari, timu ngapi? 4. Kwa hiyo tutawabeba tena mwakani. Tofauti kati ya tui na maziwa utayajua, hasa katika kuwakilisha nje, kuwakilisha nchi. Sisi ndio timu pekee ambayo kwa namna moja au nyingine tunakwenda kurudisha ladha ya uwanja wa Taifa, tunakwenda kurudisha utamu, na nimepata uhakika hali ya wachezaji. Captain amenihakikishia jana tulipomaliza tu mazungumzo, Captain amenihakikishia akaambia, Mwijaku, katika kauli yangu niliwahi kuja kufanya interview na wewe siku moja, sijawahi kukuangusha hata siku moja. Naambia kwa hili waambie wana Simba, kama watu walikuwa wanahofia kuzivaa jezi zao basi wazivae. Kama kuna watu walikuwa wanahofia kutembea kifua mbele basi watembee, kwa sababu burudani tutakayoitoa pale uwanjani, mbali tu ya burudani, lakini kipigo tutakachowapa ndugu zetu Galaxy, itabaki kuwa kumbukumbu na historia katika maisha yao. Nimeona watu kwa akili zao wanazotumia ndogo ndogo wanakwambia wale bwana, wale wepesi, sio vibonge. Na kuuliza wewe ulicheza na kina nani? Yaani swali namuuliza, wewe ulicheza na kina nani? Wewe ulicheza na watoto walikubana hapa na wakakubana kule. Kwa hiyo niwaambie tu, kila ngoma ina mtaalamu wake wa kucheza. Huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wetu. Na waisi wana Simba, huu ni wakati wetu. Waache wenzetu. Unajua katika maisha ukimtanguliza mtu na baskeli ya miti ni raha sana. Unamtanguliza mtu na baskeli ya miti anapiga kelele, then wewe unamalizana kwanza kuiwakilisha nchi. Ukishakumaliza kuwakilisha nchi, unakuja kwenye pitch uliyoizoea. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie mashabiki wa Simba, lakini pia sio mashabiki wa Simba ambao wana utaratibu wao wa kuwapokea watu. Sijajua kama walienda wakati wa bwana wanakuja au bado. Kama hawajaenda nitawaruhusu waje uwanjani, waje wa experience the difference. Unaposema Simba basi ndio unakutana na lile utamu wa mpira.
Na hii niwaambie tarehe, niwape habari kuwa kipigo kitakachoanza kesho, yani kesho si kwa Mkapa ndo tunaanza. Acha na konde ngao ya hisani sijui na nini nazo zile zote, tunakwenda kuutumia uwanja wa Mkapa effectively kuanzia tarehe 20. Effectively tunaenda kuanza uwanja kuutumia effectively, na ninakuhakikishia kwa namna ninavyoijua timu, kwa namna timu ilivyojipanga, management ilivyojipanga, bodi ilivyojipanga, sidhani kama tutaweza kuacha point aina yote. Tukiingia kwenye makundi, kauli yetu ile ile, ndani nje, ndani nje. Sasa hivi tuna mpango Chiko, jana nilikuwa nakuchekesha, nilikuwa nakwambia mpango tulioanza nao huku kwenye round hii, si tunapiga nje na ndani. Niwahakikishie Watanzania tunapiga nje na ndani. Yaani sio kama tumeanza hapa kwa njia ndogo, tunapiga nje ndani. Yaani hatutajalisha sasa hivi tunakutana na nani, Al Ahly au tunakutana na mtu nani, tunapiga nje ndani. Kwa hiyo niwarudishie katika hali ambayo Simba inarudi kwenye kilele chake kile kile. Wenzetu wamezoea kupiga kelele, wenzetu wamezoea kupiga kelele. We imagine mtu ndoa inakushinda, utaweza kuhamasisha vijana kweli? Kama ndoa yako 6 8 ndani ya nyumba inakushinda, unaweza kuhamasisha watu na kuwaongoza kufika katika nchi ya ahadi? Kaeni tujitari. Kama upo mke wako watu bibi wamekuja kutembea na wazazi wako hamsini 10, waongoze kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Za watu wachezaji sijui 30 viongozi, utaweza kweli kuwahamasisha na kuwaongoza? Abadan aslan. Wanasema charity begin at home. Tunakuangalia kutoka Ahlul Bait nyumbani kwako, unajua kuongoza, unahamasisha katika maendeleo. Kama ndoa chali, sisi hatuwezekani jamani. Niwahakikishie kuwa sisi tunaupiga na tutaendelea kupogoma kokote mtakapotuona sisi hapa mlotuona hapa, jua mmeiona wawakilishi au wahamasishaji wa Simba tukiwa tunaambatana na ndugu yetu Chiko. Kwa hiyo niwakaribishe tununue tiketi kwa wingi, na siku hiyo nikuhakikishie mimi sitakaa jukwaa kuu. Sitakaa jukwaa kuu. Jana tulikuwa tunagombana katika mazungumzo, Mwijaku kukaa VIP, nikamwambia hapana, mimi mtoto wa Uswahilini. Mimi mtoto wa Uswahilini naenda kuliongoza mwenyewe jahazi. Kwa hiyo nitakaa pale kwa washangiliaji mwanzo mwenga, mwanzo mwenga, na jioni baada ya ushindi tutakaompiga huyu bwana, naomba mniulize hii ahadi niliyokuambieni, kama hatutampiga huyu, mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge wa mnyama. Kama hatukumpiga huyu wa mnyama, na kokote utakaponiona kama hatukumtoa huyu, nipige mawe, na nimwaruhusu mnipige mawe mpaka nife. Na kabia na uhakika na timu yangu. Unajua kila mtu anakuwa proud na product yake.
Yeah.
Nimeangalia wachezaji wangu, hali waliokuwa nayo. Captain kanihakikishia, kaambia Mwijaku sijawahi kukuangusha. Na katika mazungumzo yangu na Captain Boko, hata siku moja hajawahi kuniangusha, hajawahi kupishana maneno. Anaambia nishakuangusha wewe, hujawahi. Na kuhakikishia sijawahi kukuangusha na si